Yangu.
Safi, mambo vipi?
Salama.
Salama usalimini.
Habari za visiwani Zanzibar?
Visiwani Zanzibar tupo na tumeshawasili kwa ajili ya kushuhudia fainali kati ya Azam na Simba Sports Club.
Wanasimba naona mmetawala bwana, mmeugeuza mchezo kama wa kwenu. Hii inaonyesha kwamba mnautaka.
Mchezo tunautaka na kombe tunalitaka. Sababu Azam sio timu ya kubeza ujue. Lazima tumetoka Dar tuje tuisupport timu yetu na tumekuja kuisupport kwa vitu viwili. Kimoja, tucheze na Azam mpira mzuri, wachezaji wajitume, wajitoe, waipiganie nembo ya Simba Sports Club. Cha pili ni kubeba kombe ili turudi nalo Dar, sababu unajua Simba Sports Club ni timu kubwa, msimu huu tuna kombe hili moja tu.
Kombe gani lile la ngao?
La ngao. Sasa kwa level ya Simba sio la kuwa na kombe moja. Na hili limeanzishwa, tunataka tuchukue. Yanga ashalichukua mara 6, Simba mara 5. Tukichukua hili tunakuwa tuko sawa. Kwa hiyo tunalihitaji, tunalitaka ili turudi nalo Dar. Kwa hiyo ili kuongeza morali ya wanachama wa Simba Sports Club na washabiki wake.
Tuambie, mmeenda kukutana na Azam ambao na wao wanasema matamanio yao makubwa ni kurudi na ile kombe nyumbani. Huu ni mchezo ambao unaenda kubeba nguvu kubwa zaidi kwa timu zote mbili. Nyinyi mnataka kuhakikisha kwamba kombe mnabaki nalo ikiwa tayari mmejiwekea uzoefu na mara mwisho nyinyi ndio mliweza kulichukua lipo mikononi mwenu. Lakini Azam nao wanasema wamekuja kivingine. Mnawaambiaje?
Azam wanalitaka na wamekuja wamekamia na wanalihitaji kweli kweli. Na ujue katika mchezo wa dabi Simba na Azam, Azam wanatusumbua sana. Kwa maana hiyo Azam wanalitaka, ila wachezaji wa Simba nao wanaitaka kuweka heshima yao. Kwa hiyo sisi tumesema kama washabiki wanachama wajitume wachezaji wetu. Sio mchezo ule wa lele mama lele mama. Wasipojituma kweli tunalikosa. Sababu Azam wamekamia kweli kweli. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wajitume tupate kurudi angalau na ili kombe la pili, huku tukiwa tunapigania kombe la ligi kuu.
Huku mkiwa mnapigania kombe la ligi kuu. Kumbe matumaini bado yapo Msimbazi.
Matumaini bado yapo, si ligi bado haijaisha. Kwa hiyo ligi ikiisha ndo tutajua kwamba alichukua kombe nani, mshindi wa pili nani, mshindi wa tatu nani. Lakini kwa sasa hivi huwezi kukata tamaa. Mpinzani wetu alituacha pointi 9, akaangusha 2 zimebaki 7. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba bado huko tunapigana tupate kombe hili turudi nalo nyumbani, nako tutapigana kwenye ligi kuu tukiwa mshindi wa pili haya, tukiwa mshindi wa tatu, lakini target yetu tuwe bingwa.
Wote sawa. Umeniambia mshindi wa pili haya, mshindi wa ngapi mwingine?
Mshindi wa tatu haya, maana ndo tunapigania hivyo. Hata mshindi wa kwanza sawa.
Wao wanasema kwamba mnachotakiwa kuhakikisha kwamba kupima kasi ya Azam ili muweze kuwanyoa vizuri katika mchezo wenu wa marudiano wa ligi kuu ya NBC. Ni kweli sasa hivi mnataka kuhakikisha kwamba mmekubali nafasi ya pili ndio mnaitaka nyinyi kama Msimbazi, ama uhakika wa ubingwa bado uko pale pale?
Kwanza tuwafunge Azam, tuchukue kombe ili tukifika kule kwenye ligi kuu wajue kwamba hawa wametutoa, wamechukua kombe Zanzibar, ili tumpige na sisi tuendelee kuwa na target yetu ile ile kwamba yeye sasa hivi mshindi wa pili si wa tatu, ili Azam tumtoe kwenye mshindi wa pili tuje sisi wa pili, matokeo yako kuja wa kwanza. Yote inawezekana, ila inategemea na Yanga naye huko anafanya vipi na anapoteza vipi. Kwa hiyo yote sisi tutategemea hivyo. Kwa hiyo mchezo wa huku ni mgumu kwa kweli, lakini target yetu kurudi na kombe hili Dar.
Kauli moja kwa mwalimu, ikiwa kelele zimekuwa nyingi kwake, lakini anaingia katika mchezo ambao mnaonesha mna matamanio makubwa ya kuvuna ushindi. Kauli moja kwake kuhakikisha kwamba mchezo huu wa leo anahakikisha tabasamu linabaki Msimbazi.
Kauli yetu kwa mwalimu, kama sisi washabiki wapenzi wa Simba, apange kikosi anachojua yeye, lakini watoto wadogo wadogo wakina Chasambi, wakina Kazi, awapange wacheze mpira. Sasa hivi vijana ndo wanaojituma, wawachezeshe vijana waonekane, wale ndo wanaweza wakashindana na Azam kucheza mpira wa kasi. Wachezaji wetu sisi sio watu wa kujituma sana, mchezaji wetu sisi ni slow. Sasa tunaomba wachezaji wetu waione nembo ya Simba kama ajira yao. Tunawaomba mwalimu achezeshe watoto wenye kasi, Azam tunamfunga kiulaini tu.
Shukrani bwana.
Haya, asante.